Haleluya, haleluya. Karibuni sana watumishi wa Bwana. Poleni kidogo, kulikuwa na changamoto ya kiufundi. Karibuni, tunaweza tukaanza semina yetu. Unaweza ukakomenti, unaweza ukalike, unaweza ukashare kama tuko pamoja. Haleluya, haleluya. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu muumba wa mbingu na nchi, nasema asante kwa ajili ya majira haya na nyakati hizi Bwana, ambazo umetupa watumishi wako kusogea uweponi mwako kwa ajili ya kujifunza. Roho Mtakatifu, unajua uko tayari kufundisha watumishi wako mahali popote walipo. Nami kama kuhani wa zamu hii ulioniitia, nauliza toba na rehema kwa ajili ya nafsi yangu mwenyewe na kwa ajili ya kila mmoja anayefuatilia. E Bwana, turehemu, tutakase, tuoshe kwa damu ya Yesu. Fungua akili zetu e Bwana, zikapate kuelewa na maandiko. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Karibuni sana watumishi wa Mungu. Ni siku yetu ya kwanza ya semina ya neno la Mungu ambayo Bwana ametupa neema. Tutakuwa na siku tatu za kujifunza na tunaanza siku ya leo. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana ambao umeanza kunifuatilia. Ni mimi rafiki yako katika Kristo, naitwa mtumishi wa Mungu Peter Mbelembe, nikizungumza na wewe toka nchini Tanzania, mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kibondo. Na nina neno la uzima ambalo natamani nililete kwako na najua una tayari wa kutosha kujifunza. Naomba uendelee kumshirikisha mwingine ambaye utapata amani kumshirikisha kama vile tulivyoshirikishana. Najua Bwana atasema na maisha ya mtu kupitia semina hii. Na somo ambalo tunakwenda kujifunza na ndilo tutakalotembea nalo kwa muda wa siku zote tatu linasema mambo matano ya kufanya ili uishi maisha ya ukamilifu duniani na baada ya duniani. Mambo matano ya kufanya. Mambo matano ya kufanya ili uishi maisha ya ukamilifu duniani na baada ya duniani. Mambo matano ya kufanya ili uishi maisha ya ukamilifu duniani na baada ya duniani. Hilo ndilo somo ambalo Bwana ametupa, tutakwenda kulitazama kwa muda wa siku tatu. Na lengo hasa la somo hili kwanza ni mahususi kwa kila mwanadamu mwenye pumzi. Yaani haijalishi wewe ni wa dini gani, dhehebu gani, nchi gani, una umri gani au jinsia gani, au una kiwango gani cha elimu na vitu vya namna hiyo, hali yako ya kiuchumi iko vipi. Madamu tu una uzima, madamu una uhai, madamu tu una akili timamu, Bwana amekupa katika mazingira hayo hayo uliyopo, wewe ni mlengwa wa somo hili. Na lengo kubwa la hili somo ni kwenda kupata ufahamu wa thamani ya uhai tulionao wanadamu na kuweza kuishi sawasawa na yule aliyetupa uhai alikusudia nini kutuleta duniani kwa majira na nyakati hizi tulizonazo. Kwa mfano, umezaliwa mwaka 2000, mwaka 1990, mwaka 1950. Kwa nini Mungu alikuumba mwaka huu na kwa nini amekuacha duniani mpaka leo? Anakupa pumzi ya uhai, na pengine kuna mtu alizaliwa tu wiki iliyopita na wiki moja amefariki, hayupo tena duniani, ameondoka katika mwili huu aliokuwa nao. Wewe una uhai mpaka leo. Huo uhai ulionao, hizo pumzi unazozivuta zina thamani gani kwenye maisha yako na mbele za Mungu ambaye anaendelea kukupa? Ndiyo lengo hasa la kuongeza ufahamu kupitia semina yetu hii. Na lengo la pili ni kutusaidia kufanya maamuzi tukiwa tunajitathmini, hivi tupo kwenye hali ya namna gani? Je, huyu anayetupa uhai aendelee kutupa uhai kwa kiwango hicho? Na baada ya uhai huu wa kibinadamu, maisha yetu ya baadaye yatakuwepo ya namna gani? Kwa nini nasema hivyo? Binadamu yeyote aliyezaliwa ana siku ya kuzaliwa, ana siku ya kuishi, lakini pia ana siku ya kufa, ndiyo siku ya kuondoka duniani. Na siku ya kufa haijalishi una hali ya namna gani. Ndio maana kuna baadhi ya watu duniani wamewahi kutokea wenye fedha nyingi, wenye mali nyingi, wenye ulinzi mkubwa sana wa kibinadamu, lakini siku ya kuondoka duniani ilipofika waliondoka. Kwa hiyo swala la kifo ni swala ambalo Mungu ameliweka siri na ameliweka kwa wakati ambao ameukusudia, na kila mwanadamu mwenye pumzi kuna siku hiyo pumzi itaondoka. Sasa huu muda ambao Mungu ametupa pumzi, tunatembea, tunafanya shughuli zetu, Licha ya kwamba tunafanya hizi shughuli tunafaidika sisi, pengine unafanya kazi, unapata fedha, umepata familia, umepata magari, majumba na chochote kizuri kile ambacho moyo wa kibinadamu unafurahi nacho. Lakini kwa nini Mungu anaendelea kutupa huu uhai? Anatamani tuweje? Anatamani tufanye nini duniani? Ndio maana nikasema mambo matano tutakwenda kuyatazama ili tuweze kuishi maisha ya ukamilifu. Na tafsiri ya maisha ya ukamilifu tunasema ni maisha yale ambayo mwanadamu anaishi moyo wake ukiridhika na hicho kiwango cha maisha anayoishi, lakini pia Mungu yule aliyemleta duniani anaridhika na hayo maisha anayoishi. Yaani lazima pawe na uwiano wa faida yako wewe binafsi ya kuwepo duniani, lakini pia yule aliyekuleta duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndilo hasa tafsiri ya maisha ya ukamilifu. Tafsiri ya maisha ya ukamilifu ni kuishi maisha ambayo yanakupa faida wewe mwenyewe na unaridhika, lakini pia yule aliyekuleta duniani anapata faida. Ukiwa unaishi maisha ambayo kwako unapata faida, lakini kwa Mungu aliyekuleta duniani anapata hasara, tunasema hayo maisha yamekosa ukamilifu. Kuna eneo, kuna kitu hakijakaa vizuri. Sasa kabla hatujaingia kuyatazama hayo mambo matano, nataka tuangalie kwenye utangulizi kuangalia kweli zifuatazo. Hayo mambo ya awali kabisa ya kuyaweka kichwani mwako na moyoni mwako yatakayokusaidia tunapokwenda kuangalia hayo mambo matano ukanielewa vizuri. Jambo la kwanza la kulizingatia kabisa kwa akili ya kawaida, tunasema kila mwanadamu mwenye pumzi ya uhai, pasipo kutazama mazingira alionayo, historia alionayo, alizaliwa vipi, tunasema huyo mtu hajajileta mwenyewe duniani, bali ameletwa na Mungu aliye hai na sio wazazi wake. Haleluya, haleluya. Kila mtu unayemwona duniani hajajileta yeye mwenyewe duniani. Kuna eneo ametoka na amekuja duniani. Na ndio maana kila mtu ambaye anafika muda ameoa au ameolewa au amefika muda wa kusema anapata uzao, wengi huwa anasema natarajia kupata mtoto Mungu akinisaidia, naomba kudra za Mwenyezi Mungu, Mungu anisaidie nipate mtoto. Lugha nyepesi ya kusema anapata mtoto, maana yake huyo mzazi hana uwezo wa yeye kupata mtoto, ila anatarajia mtoto atoke sehemu fulani aje kwake. Na ndio maana sio kila ambaye yupo kwenye ndoa, yani ana uhusiano wa mume na mke, anapata mtoto. Kuna watu mpaka wanaishi mume na mke miaka mpaka uzeeni hawajawahi pata mtoto. Kwa hiyo mtoto kuna sehemu anatoka, na hiyo sehemu anayotoka tunasema anatoka katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho wa vipi? Anatoka kwa Mungu aliye hai. Yeye ndiye anayemleta mtoto duniani. Kila mtoto, kila mwanadamu mwenye pumzi ya uhai, pasipo kutazama mazingira alionayo, ameletwa duniani na Mungu, na sio wazazi waliomleta duniani peke yao. Wao wamesaidiana tu majukumu na Mungu. Na ndio maana uhalisia uliopo ni kwamba kuna baadhi ya maswali ukiwauliza wazazi wako hawana majibu. Leo hii mzazi ambaye mtoto ana ujauzito wa siku moja au wiki moja, ukimuuliza huyo mtoto uliye naye tumboni mama, yani ametoka kwa daktari amepima, anaonekana ni mjamzito. Ukimuuliza mama, huo ujauzito ulionao, huyo mtoto uliye naye ni wa jinsia gani? Ana wiki moja ya ujauzito, hana majibu. Na hata baba wa mtoto hana majibu, ila watakwambia sisi ni baba na mama wa mtoto mtarajiwa ajaye. Ila hawana majibu ya jinsia ya mtoto. Lakini ukiwauliza hivyo mtoto ataishi miaka mingapi duniani, hawana majibu. Hata kama wana fedha nyingi kiasi gani, wana elimu, ni maprofesa, wana PhD nyingi sana, ila hawana majibu ya huyo mtoto ataishi duniani miaka mingapi. Ndio maana wanasema tunamwamini Mungu ataishi miaka ile ambayo Mungu amemjalia kuishi duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia hawajui kabisa huyu mtoto anapokuja duniani atakuwa na tabia za namna gani. Wengi tunaamini tu kila mtoto anayekuja duniani atakuja kuwa na tabia njema zitakazomfurahisha mwanadamu na watu wanaomzunguka. Lakini kwa taarifa yako, hata hawa watu ambao leo hii wanaishi duniani wanafanya tabia na matendo ambayo yanawaumiza wanadamu wengine. Nao walizaliwa na wazazi, na wazazi wao walitarajia watakuwa watoto wema. Na ndio maana hata kama mzazi utakuta anatembea katika njia zisizofaa kibinadamu, bado hatamani mtoto wake atembee kwenye njia za namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la msingi sana la kulielewa. Na ukiangalia neno la Mungu kwenye kile kitabu chetu cha Mwanzo, kama una Biblia au kama huna Biblia nisikilize tuwe na amani. Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 27, anayemleta mtoto duniani ni Mungu, sio mzazi wala sio mwanadamu wala sio wanasayansi. Ni Mungu ndiye anayeamua. Kwa nini nasema hivyo? Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 27, Biblia inasema hivi: Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya uso wa nchi. Unaisikia hiyo habari? Mungu ndiye aliyekuwa na wazo la kwanza la kumuumba mwanadamu. Anasema alimuumba mtu kwa sura na mfano wake, alimuumba mwanamume na mwanamke. Tunajua watu wa kwanza kuumbwa duniani ni Adamu na Eva. Waliumbwa na Mungu, lakini Mungu ndiye aliyewapa uwezo wa kuzaliana. Hapo chini anasema zaeni mkaongezeka. Yaani mojawapo ya uwezo ambao Mungu aliweka ndani ya mwanadamu ni uwezo wa kuzaana na kuongezeka. Lakini katika kuzaana huko na kuongezeka, ili mtoto aweze kupatikana, lazima mwili wa baba na mama, sawa, unaweza ukaunganika kwa namna ya kibiolojia ambayo Mungu ameiweka, ila pumzi ya uhai au roho wa Mungu lazima aachiliwe, ndipo tunasema huyu mtu anakuwa hai. Kwa hiyo hakuna mwanadamu aliyeweza kujiumba yeye mwenyewe, na ndio maana hata mtunga Zaburi akaandika kwenye Zaburi ya 139. Nataka tu tuweke hiki kitu vizuri ili tunapoangalia mambo matano twende vizuri. Zaburi ile ya 139 kuanzia mstari ule wa 14, msikie mwimba Zaburi anavyosema. Anasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini ya nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Huyu ni mtumishi wa Mungu anasema, anaelezea namna ambavyo aliumbwa na Mungu. Anasema niliumbwa kwa namna ya ajabu, na anasema Mungu uliniona kabla hata sijakamilika, nikiwa kabisa bado kabisa niko mbali. Na anasema hata siku zangu za kuishi ziliandikwa chuoni mwako. Yaani lugha nyepesi, maisha ya kila mwanadamu kuanzia anakuja duniani, Mungu anajua huyu mtu atazaliwa lini, lakini pia atakuja kuondoka duniani lini. Ndio maana hakuna, kila mmoja hapa anajua birthday yake, ila hamna mwanadamu anayejua death date yake. Yaani wengi sana, mtu akishakufa ndo watu wanaandika kwenye msalaba, huyu amekufa tarehe hii, lakini marehemu yeye hana hayo majibu. Kwa hiyo Mungu ametuficha kuonyesha yeye ukuu wake, na yeye ndio aliyetuleta duniani. Kwa hilo ni jambo la kwanza muhimu sana, rafiki yangu mpendwa, ulishike kichwani mwako. Yaani haijalishi wewe ni wa dini gani, dhehebu gani, madam tu ni mwanadamu, nisikilize. Wewe hauko duniani hivyo kwa juhudi ya wazazi wako, wala hapana, wala sio madaktari, wala sio wanasayansi, hapana. Mpaka wewe umefanyika kuwa mimba kwa mama huyo. Ndio maana wengi, kuna baadhi ya watu kulingana na mazingira ya kifamilia waliowahi kuzaliwa, maisha wanayoyaishi, kuna muda wanaitazama familia nyingine na wazazi wengine wanawatamani. Yaani anasema aisee, mimi babangu hamiliki gari, yaani Mungu angefanya fanyeje ningezaliwa kwenye familia fulani ambayo yeye ana gari. Anatamani gari, lakini wewe huwezi kujichagulia mzazi. Kwa nini? Mungu ndo anayechagua. Pita kwa mzazi huyu, na huyo mzazi anamuamini katika mazingira yote ambayo amekuzaa, amekuleta duniani. Mungu kuna kazi ambayo inabidi uje kuifanya. Haleluya, haleluya. Jambo la kwanza la kuliweka kichwani mwako kama msingi kabisa wa utangulizi wa somo letu wa mambo matano ya kufanya ili uishi maisha ya ukamilifu. Ili uweze kuishi maisha ya ukamilifu, lazima kwanza kichwa chako kifahamu haya mambo ya msingi. Lakini jambo la pili la msingi la kulifikiria kabla ya kuangalia hayo mambo matano ya kufanya, tunasema kila aliyeletwa duniani ameletwa kwa kazi maalum. Yaani rafiki yangu ni hivi, mpaka wewe unazaliwa tarehe hiyo uliozaliwa, Mungu aliona duniani kuna upungufu wa mtu wa aina yako, akaamua kukutoa mbinguni kama roho, akaamua waruhusu uzaliwe kwenye tumbo la mama fulani ambaye alizaliwa, hata kama huyo mama alibakwa, alifanya vyovyote vile, lakini Mungu akaamua tarehe hiyo utungwe mimba. Aliona duniani kuna upungufu, yani kuna mtu ambaye anahitajika duniani afanye kitu fulani ambacho hicho kitu akikifanya kitakuwa na faida kwa wanadamu, lakini kitampa Mungu utukufu. Sio kama unanielewa rafiki yangu. Ndio maana utaangalia mfano wa baadhi ya watu kwenye Biblia. Ukiangalia kile kitabu cha Kutoka sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10, unamuelezea mtu mmoja anaitwa Musa, Moses kwenye Biblia. Musa aliletwa duniani na alizaliwa katika mazingira ambayo wajibu wake mkubwa, licha ya kwamba aliishi, alisoma, alikuwa na vyeo na kitu chochote, lakini Mungu alimleta duniani ili awasaidie tu wana wa Israeli watoke utumwani kwenye nchi ya Misri waende kwenye nchi ya ahadi. Ndio wajibu wake mkubwa, na utaona hata namna ambavyo amezaliwa Mungu alimpigania sana. Kwa nini nasema alimpigania sana? Ngoja nisome kidogo hicho kitabu cha Kutoka uone namna Mungu alivyomtetea. Kwa nini alimtetea? Kuna kazi maalum alimleta aifanye duniani. Kama vile ambavyo wewe upo leo na uzima huo ulionao, kuna mambo mengi Mungu amekuepusha, amekutetea. Hata kama una tabia mbaya kiasi gani, Mungu amekutetea. Kwa nini? Kuna kazi maalum anataka uifanye.
Na ndiyo maana kupitia semina hii tutaenda kupata ufahamu, kuelewa ni kazi ipi na kwa nini Mungu anataka uifanye duniani. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana. Kitabu cha Kutoka sura ya 2 kuanzia ule mstari wa kwanza. Nataka uone haya mazingira ambayo Musa alizaliwa. Anasema mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana. Na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue atakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama yule mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu mtoto mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamuite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, nenda, enenda. Yule kijana akaenda akamuita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukamninyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao akawa mwanawe. Akamuita jina lake Musa, akasema, ni kwa sababu nalimtoa majini. Ili upate vizuri ili eneo, nataka turudi ile sura ya kwanza mstari wa 22, nasema, kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanamume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamuhifadhi awe hai. Okay, nataka uyatazame mazingira ya kuzaliwa kwa Musa. Kulikuwa na maagizo yaliyotolewa na mtawala wa Misri wa wakati huo, alikuwa anaitwa kwa cheo cha Farao. Alitoa maelekezo kwamba watoto wote wa Kiebrania, kwa sababu alikuwa anazaliana sana Waebrania, akatoa maelekezo mtoto yote wa kiume atakayezaliwa muda huo auawe. Wanasakwa majumbani, mama akijifungua tu mtoto wa kiume anauawa, lakini watoto wa kike walikuwa wanaachwa huru. Sasa mama yake Musa alipomzaa Musa, akasikia nguvu ya Mungu ndani yake kwamba hapana, mimi siwezi kuua huyu mtoto wala siwezi kumtoa, nitamficha. Alimficha mtoto kwa muda wa miezi mitatu, baadaye akashindwa namna ya kumficha. Hekima ya Mungu ikamuongoza kwamba usimtupe wala usifanyeje, ila mtengenezee kisafina, yani kimtumbwi, kikapu ambacho hakipitishi maji. Ukishamtengenezea nenda kakitupe mtoni, lakini binti yako mmojawapo asikae mbali na kisafina ili aone atakayompata mtoto. Unanielewa? Hiyo sio akili ya kibinadamu, maana sio yeye mama wa kwanza kujifungua mtoto wa kiume. Kulikuwa na mama wengine walijifungua watoto wa kiume, walipoona tu watoto wa kiume wakatoa taarifa kwa Farao, askari wa Farao wakaua wale watoto. Lakini mama yake Musa akasema hapana, siwezi kutupa mtoto. Na alipompeleka yule mtoto kwenye mtoni, binti Farao pasipo kujijua, Mungu anamuongoza, nenda mtoni kaoge. Anapokwenda kule mtoni kuoga, anaona kuna kisafina, anamtuma kijakazi anaenda kukichukua. Biblia inasema alipokichukua akakileta, akafungua ndani, akamkuta mtoto wa kiume. Katika akili ya kibinadamu, amri ya Farao ni kali zaidi ya maelezo kwamba mtoto akipatikana lazima auawe. Lakini huyu binti Farao, Biblia inasema alipomtazama mtoto akamwona mtoto mzuri analia. Unanielewa hiyo shughuli? Biblia inasema huruma ikamuingia. Ile huruma sio habari ya kawaida. Mbinguni wanasema huyu mtoto lazima aishi, haijalishi nyie mmetangaza nini, lazima aishi. Akajikuta amempenda yule mtoto. Sasa atafanyeje? Na yeye hana mtoto wa kusema atamnyonyesha. Akasema sasa nahitaji nimpate mtu. Lakini kabla hajamalizia maelezo, yule binti dadake Musa alikuwa mbali kidogo, akasogea akamwambia, vipi, mmemwona huyu mtoto? Akasema ndio, huyu mtoto lazima atakuwa mtoto wa Ebrania. Akamwambia sasa mimi naweza nikakutafutia mama anayenyonyesha ili amnyonyeshe huyu mtoto kwa ajili yako, kama yaya, kama binti wa kumsaidia kazi, wa kukusaidia kazi. Akasema utakuwa umefanya vizuri. Akaenda kumuita. Kumbe anayekwenda kumuita sio mama wa kujitolea, mama yake mzazi Musa. Na mama yake mzazi Musa anamnyonyesha mtoto, anamlea mtoto kama mfanyakazi, lakini ni mtoto wake wa kuzaa. Na Biblia inasema alipomaliza kumnyonyesha na akakua, akamchukua mtoto akampeleka kwa binti Farao. Na Musa, ukiendelea kusoma huko mbele, Musa alisoma elimu ya Kimisri, akawa mpiganaji hodari, akawa na hekima yote. Ila siku ya siku ile nguvu ya Mungu inayomsukuma ndani yake kwamba lazima atimize wajibu wake duniani ilimtoa, akaenda nje, akaona ndugu zake namna wanavyoteseka na utumwa. Biblia inasema Musa akajisikia uchungu, akaamua kuanza kuwatetea wana wa Israeli, lakini alitumia mbinu tofauti ikamsababisha pia achelewe kwenye kazi aliyokuwa anaifanya. Sijui kama unanielewa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo hata wewe rafiki yangu, isikutishe una maisha ya namna gani, hivyo ulivyo mpaka hapo ulivyo, madamu tu una pumzi, yani iwe una Ambiwa we ni mlevi, we ni kahaba, we ni mzinzi, we ni mchawi, dhambi zote unatajwa wewe. Nataka nikueleze hivi, uhai ulionao ni kwa sababu Mungu ametaka uwe nao na amekuweka duniani kwa kazi maalum, na kazi hiyo ukiifanya itakupendeza wewe, itawapendeza wanadamu na itampendeza Mungu aliyekuleta duniani. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo hakuna mwanadamu aliyekuja duniani kuzurula. Kila mtu ameletwa kufanya kitu fulani kwenye maisha ambacho hicho akikifanya ndipo tunasema anakuwa ameishi maisha makamilifu. Haleluya, haleluya. Yuko mama mmoja nampenda, anaitwa Rahabu. Huyu mama alikuwa kahaba. Ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya 2 mstari wa 1, Rahabu alikuwa ni kahaba. Na nataka nikutazamishe kwa nini nasoma habari za Rahabu ambaye alikuwa kahaba. Sio kwa sababu neno la Mungu linakuhamasisha mtu uwe kahaba, hapana. Nachotaka nikuambie, hata kama umekwama kwenye kifungo fulani cha dhambi, kwa mfano muda huu unanifuatilia, wewe ni kahaba, unajiuza, iwe watu wanajua au hawajui, lakini katika hali hiyo hiyo ya ukahaba, Mungu anaweza akakusaidia ukiamua kwa kufuata hili neno nalolisema kwako. Ukiamua anaweza akakusaidia ukapata neema ya kumjua yeye na ukaishi maisha makamilifu na usife njaa. Maana mwingine anajiuliza, sasa nitaacha dhambi, nitaacha maisha ya ukahaba, nitaishije? Maana mimi ndio nasomesha watoto kwa ukahaba, na jenga nyumba kwa ukahaba, na hongwa, maisha yanaenda. Nataka nikwambie, Mungu aliyekuleta duniani kwa kazi maalum hawezi kukuacha ufe njaa. Atakupa hekima nyingine ya kuishi. Huyu mama kahaba alipata ufunuo wa kusudi alilomleta Mungu duniani, kuitetea familia yake tu isiangamie na majeshi ya Israeli. Biblia inasema kwenye hii Yoshua sura ya 2 mstari wa 1 mpaka ule wa 14, Yoshua alituma wapelelezi waende kwenye mji wa Yeriko. Lakini kule kwenye mji walienda, badala ya kufikia kanisani au kwenye nyumba ya ibada, walifikia kwenye nyumba ya kahaba. Na yule kahaba alipoona wale wanaume wanne wameenda pale, alipowatazama akaona hao wateja wa leo sio wateja. Sio kama unanielewa. Mwingine akasema wow, leo nimepata dili, wanaume wanne nitapata mshiko wa kutosha. Lakini akasema hapana, hao watu sio wa kawaida. Nini kilimsukuma ndani aseme watu sio wa kawaida? Alikuwa na imani ya Mungu moyoni mwake. Sio kama unanielewa rafiki yangu. Yaani mtu yeyote hata kama anaishi maisha ya dhambi vipi, kuna imani fulani ya Mungu anaiweka ndani. Ndio maana uthibitisho wa kwamba kahaba alipokea wale wapelelezi watumishi wa Bwana tunauona kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 31. Naomba nisome. Rahabu hakuwapokea kwa akili yake, ila alikuwa na imani ya Mungu ndani yake. Waebrania sura ya 11 mstari wa 31. Naomba nisome. Biblia inasema hivi, Waebrania 11 mstari wa 31. Biblia inasema hivi. Inasema, kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Kwa imani. Okay, unajiuliza huyu mtu alikuwa kahaba anajiuza. Hiyo imani aliitoa wapi? Na ukiangalia kule, ukisoma kwenye hicho kitabu cha Yoshua, alipowapokea wale wapelelezi aliwaambia mambo yafuatayo. Akasema, ninajua nyie ni wana wa Israeli na ninasikia habari za Mungu wenu kuwa Mungu wenu ni Mungu mwenye nguvu. Na sisi tuliposikia habari zenu mioyo yetu imeyeyuka, tumeingiwa na hofu. Sasa akamwambia tufanye, tuingie dili. Mimi nitawatunza nyie, nitawaficha msikamatwe. Lakini siku mkija kuvamia nchi yetu, mtakapopiga watu wengine, hakikisheni mimi na nyumba yangu hatufi. Wakamwambia, wewe ukitunza hii siri, tunaweka na alama ya kamba nyekundu kwenye dirisha lako. Majeshi yakija kupiga nchi, nyumba yako haitasalimika, itapona, hautaangamia. Na hicho ndicho kilichofanyika. Baadaye majeshi yakaenda akapiga ule mji, lakini nyumba ya Rahabu walienda kuokolewa wote na wakaishi katikati ya wana wa Israeli. Kwa hiyo babake, mamake, watoto, nani, wajomba zake wote waliokusanyika kwenye ile nyumba walipata wokovu wa kutoangamia kimwili, kwa sababu tu kuna kahaba mmoja alikuwa na neema, alikuwa na imani juu ya Mungu aliye hai. Akasema hapana, lazima nifuate hichi ambacho Mungu anasukuma, hata kama yuko kwenye maisha ya dhambi. Sio kama unanielewa rafiki yangu. Nataka nikutie moyo. Haijalishi unaishi maisha ya namna gani saizi, ila Mungu amekuweka duniani sio kwa bahati mbaya. Kuna kusudi la wewe kulifanya, na ile kusudi ukilifanya ndipo tunasema unaishi maisha makamilifu. Na jambo la tatu la kuliweka kichwani usilisahau, tunasema ni mpango wa Mungu kila mwanadamu atimize kazi aliyomwandalia duniani, ila sio wote wanaotimiza. Unanielewa rafiki yangu? Kila mtu aliyekuja duniani hapa anayenifuatilia ameletwa duniani afanye kazi maalum ya Mungu, afanye kusudi la Mungu, afanye sababu ya yeye kuletwa duniani. Okay? Kuna mtu ameletwa duniani, yeye ameletwa duniani ili tu awe mfanya usafi bora mjini.
Na akifanya usafi watu hawapati magonjwa ya kuambukiza, wanamtukuza Bwana kwa ajili ya mji kuwa safi. Huo ni utumishi na ni kusudi ambalo Mungu analileta. Na ndio maana kuna mtu akipita sehemu akikuta kuna makopo machafu yametupwa, anaona kawaida naye anatupa kopo hapo hapo. Lakini kuna mtu akipita hilo eneo akakuta kuna makopo machafu yametupwa, hata kama alikuwa ndani ya gari anashuka, anaenda kuokota na analaumu sana, kwa nini hawa watu wanachafua mazingira? Watu wanamshangaa, huyu ana shida gani? Hapana, ameletwa duniani kwa ajili ya kushughulika na uchafu. Na watu wakiwa na mazingira safi hawatapata magonjwa, watamtukuza Bwana kwa ajili ya afya walionayo. Sijui kama unanielewa. Lakini adui anavuruga watu wasijue kwa nini wako duniani, ili wasiishi maisha ya ukamilifu, waishi tu maisha ya upande mmoja wa mafanikio ya mwilini, lakini maisha yale ya rohoni yakiunganishwa na mwilini ambayo yatamtukuza Mungu, hawana mpango wa kuishi. Lakini Mungu anataka watu wote tutimize mpango wa yeye kutuleta duniani, ila sio wote ambao wanautimiza mpango wa Mungu kuwaleta duniani. Kwa nini? Nitoe mfano tu wa watu wachache ambao hawatimizi mpango na wanajikuta wanakufa kabla ya wakati. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Sio kila kifo kinachotokea kwa mwanadamu basi ni muda wake umefika. Ngoja nikupe mfano wa watu ambao wanakufa hata kabla ya wakati kwa sababu tu hawakifanyi kile ambacho Mungu ameleta wakifanye duniani kwenye maisha yao. Kuna baadhi ya watu wanaishi kwenye jamii hawawaheshimu wazazi wao. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Usipowaheshimu wazazi wako, Biblia imeshatamka na hiyo ni amri ya milele. Usipowaheshimu wazazi wako hauwezi ukaishi miaka mingi. Ngoja nikwambie, neno la Mungu linanieleza kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya 20. Hiyo ni amri ya milele. Hamna sijui ilikuwa agano la kale, agano jipya haipo, hapana. Mungu amewapa dhamana wazazi. Sasa ukikosa hekima ya Mungu ambayo Bwana anaiachilia kupitia hii semina, unaweza ukawa unapambana kufanya mambo yako mengi, alafu wazazi wako uwaheshimu katika Bwana. Nataka nikwambie, una uwezekano ukatafuta mali nyingi lakini ukafa kabla ya siku zako, kisa tu sheria ya rohoni na kubana kwa sababu uheshimu wazazi lazima ufe kabla ya siku zako. Sikia Kutoka sura ya 20 mstari wa 12, Biblia inasema hivi: waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi anayokupa nani? Bwana. Lugha nyepesi hivi, usiwaheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa chache. Sijui kama unanielewa mtumishi wa Mungu. Zinafupishwa. Kwa nini zinafupishwa? Kwa sababu kanuni ya rohoni inasema mtu yeyote asiyewaheshimu baba yake na mama yake lazima afe kabla ya siku zake. Haleluya, haleluya. Naamini unanielewa mtumishi wa Mungu. Kwa ili uweze kuishi vizuri na wazazi sasa, ni lazima upate hekima ya Mungu, ambayo hekima ya Mungu tutaitazama kwenye hivi vitu vitano tunavyoenda kuviangalia, vitakavyokusaidia kutengeneza mahusiano yako na Mungu, kutengeneza mahusiano yako na wazazi, ili uishi miaka ile ambayo Mungu ameikusudia wewe uishi duniani na ufanye kazi ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwenye eneo la kutii wazazi, labda niweke angalizo, sio kila kitu tunatii. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Okay, mwingine leo hii niko kwenye familia ambazo nimeshuhudia mzazi ndo anamhamasisha binti yake akajiuze kwa wanaume ili wapate huduma, na akikataa anamwambia nitakulaani. Sijui kama unanielewa. Hapana, Biblia inatoa mwongozo. Tuwaheshimu wazazi katika mambo yanayompendeza Mungu. Unanielewa sana? Kwa hiyo sio kila kitu. Yaani kuna mtu anakwambia mimi nimeamua tu kuishi maisha ovyo ovyo, nimeamua tu kuishi maisha kinyume na mpango wa Mungu kwa sababu tu wazazi na waogopa watanilaani. Hapana. Biblia inatoa mwongozo kwenye kitabu cha Mhubiri. No, sio Mhubiri, ni Mithali sura ya 26 mstari wa 2. Inasema hivi. Mithali 26 mstari wa 2 inasema, kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama mbayuwayu katika kurukaruka kwake, kadhalika laana isiyo sababu haimpigi mtu. Unanielewa mtumishi wa Bwana? Kama kuna mzazi anakuelekeza katika maisha yanayomchukiza Mungu, ukikataa kufuata, hata kama atakulaani atavua nguo zote, laana haitakupiga. Kwa nini haitakupiga? Biblia inasema laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Lakini kama mzazi anakuelekeza katika njia ya kimungu, anakuambia kijana wangu acha zinaa, unasema wewe ushazeeka, wewe huna hata hela ya kuhonga, unaongea kitu gani wewe? Alafu mimi ni HB, watoto wa kike wanajileta kwangu, acha nipige hela, acha nipige maisha, wewe unaongea kitu gani? Nataka nikuambie utakufa kabla ya siku zako. Okay, mzazi anakuambia hiyo kazi unayoifanya, naona hapana, inamchukiza Mungu. Nasema wewe, mimi natafuta hela, haijalishi kazi ni kazi gani nitaifanya. Mzazi anakuambia usiende kwa waganga. Waganga ni maajenti wa shetani, watakushawishi, watakuingiza kwenye maagano ya kichawi, utajikuta we ni mtumwa. Anasema wewe acha, mimi natafuta utajiri, hata kama nitaenda kwa mganga Nikakutana na yule kuku wa maajabu akasema okota mahindi, nikiokota mahindi ya matatu anakwambia miaka 3 utakuwa tajiri sana, lakini lazima ufe. Unasema potelea mbali nitakwenda. Nataka nakwambie utakwenda na utakufa kabla ya siku zako. Haleluya, haleluya. Hilo ni jambo la kuliweka tu kichwani, kwa sio kila mtu anaishi duniani. Wengine ambao wanakufa kabla ya siku zao, ambao hawaishi maisha ya ukamilifu duniani, tunasema ni waliofanikiwa kimaisha nje ya mpango wa Mungu. Ngoja nikwambie kitu. Kuna watu unaweza ukamtazama ukao na mtamani, unasema aise, yani huyu mkaka alivyo, anavyotembelea, yani alivyo hivi na hivi. Sio kama mafanikio ya kiuchumi ni dhambi. Naomba unielewe vizuri. Ni mpango wa Mungu tufanikiwe kiroho, lakini tufanikiwe kiuchumi. Kwa nini? Tunaishi duniani, tuna miili, tuna mahitaji, tunahitaji pesa. Lakini unanielewa? Lakini ukitafuta fedha kwa mfano nje ya mpango wa Mungu, yani mtu anaambiwa leo hii nenda kambake mama yako, kambake dada yako, utakuwa tajiri, anaenda kufanya. Nataka nikwambie, lazima ufe kabla ya siku zako. Na Biblia inatoa mwongozo mzuri kabisa. Soma na mimi ile Zaburi ya 92 mstari wa 7 uone kufanikiwa kwa waovu. Na kuna mtu anasema mimi yani natamani mafanikio ya mtu fulani, lakini hebu angalia nyuma ya hayo mafanikio ya huyo mtu kuna Mungu au kuna shetani? Zaburi ile ya 92 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: wasio haki wakichipuka kama majani, na wote watendao maovu wakistawi, ni kwa kusudi waangamizwe milele. Unanielewa mtumishi wa Bwana? Wasio haki wakichipuka kama majani, na wote watendao maovu wakistawi, ni kwa kusudi waangamizwe milele. Unanielewa mtumishi wa Bwana? Shetani anaga undugu na mwanadamu kwa sababu hajamuumba yeye. Yaani shetani hajawahi kuumba mtu. Yeye anachofanya ni Mungu anaumba wanadamu, akishawaleta duniani anawadanganya. Akishawadanganya wanakaa upande wake, anawashawishi kuwafanikiwa kwa njia ya mkato. Nataka nikwambie, utafanikiwa, utakuwa na fedha nyingi sana kwenye maisha yako, lakini kama hauna uhusiano mzuri na yule aliyekufanya wewe uzaliwe, Mungu aliye hai, nataka nikwambie, utapata hela nyingi, utaona hapana, lazima leo nikajipongeze. Utaenda kunywa mapombe, ukishakunywa mapombe, kwa sababu una gari zuri kali mjini, utapanda kwenye gari kali mjini. Baada ya kunyosha barabara, unaenda kunyosha kwenye mti, unakufa. Na tunakuja msibani tunasema Bwana alitoa na Bwana alitoa, jina la Bwana libarikiwe, siku yake imefika. Lakini sio siku ilimfika, hauendi popote. Kwa nini? Umekufa kabla ya wakati. Kwa nini? Kuna kitu umekikosa, kuishi maisha ya ukamilifu. Haleluya, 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 haleluya. Nilikuwa naweka mambo makubwa ya msingi ya kuyakumbuka tu kichwani, kwa ni lazima kwa vyovyote vile uhakikishe unayaweka kichwani. Tambua tu hukujiumba wewe. Lakini cha pili, hakuumbwa kwa bahati mbaya, umeumbwa kwa kusudi. Lakini cha tatu, sio wote wanaoishi duniani wanatimiza makusudi ya Mungu kwa kuishi maisha ya ukamilifu. Kuna watu wanaishia njiani. Haleluya, haleluya. Sasa nataka tuangalie kwa habari ya maisha ya ukamilifu. Jambo la kwanza la kulizingatia, jambo la kwanza la kufanya ili uishi maisha makamilifu, jambo la kwanza la kufanya. Na kwa leo, kwa sababu tunaweka msingi wa somo, tutakwenda kuliweka hivyo. Jambo la kwanza la kufanya ili uishi maisha yenye ukamilifu, maisha ya kukiishi kile ambacho Mungu amekuleta duniani. Jambo la kwanza tunasema kubali kuzaliwa upya. Kubali kuzaliwa upya, au tunasema kubali kuzaliwa mara ya pili. Nisikilize mtumishi wa Mungu na rafiki yangu mpendwa sana. Yaani wewe haijalishi ni wa dhehebu gani, ni wa dini gani, wa nchi gani, una elimu kiwango gani, ili uweze kuishi maisha ya ukamilifu. Yaani maisha ya ukamilifu ni maisha ambayo utaishi unampendeza Mungu aliyekuleta duniani, lakini unampendeza pia na wanadamu wanaokuzunguka. Nataka nikwambie, lazima ukubali kuzaliwa upya, kuzaliwa mara ya pili. Okay? Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 6. Nisikilize tu, twende tu vizuri. Yaani adui asikudanganye kwa wao sasa anaanza kuzungumza habari gani tena huyu, tuanze kuzaliwa upya wakati mimi nishazaliwa, nizaliwe tena kivipi? Hilo swali ni jepesi sana, utanielewa hapa mbele mtumishi wa Mungu. Mungu ambaye anakupenda sana na wewe ni wa thamani sana. Hii Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 6. Nimesema lazima, jambo la kwanza la muhimu, lazima ukubali kuzaliwa upya, ukubali kuzaliwa mara ya pili. Ulishazaliwa kwa mama yako na baba yako, lakini lazima uzaliwe mara ya pili. Okay. Injili ya Yohana sura ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Huyu Nikodemo alikuwa mzee.
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Unanielewa rafiki yangu mpendwa sana? Lazima ili uishi maisha makamilifu duniani, kubali kuzaliwa mara ya pili. Na kuzaliwa mara ya pili, lugha nyepesi au lugha maarufu inaisema ni kuokoka. Unanielewa mpendwa? Ngoja niwaambie kitu. Swala la kuzaliwa mara ya pili au swala la kuokoka, kumkubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sio swala la dini. Unanisikia mtumishi wa Mungu? Changamoto ni kwamba shetani amehamisha watu kwenye ajenda. Leo hii mtu anaamini swala la kuokoka ni swala la dhehebu fulani. Hapana. Swala la Yesu hakumwambia Nikodemo kuwa uzaliwe mara ya pili uwe mtu wa dhehebu fulani. Hapana. Mpango wa Mungu anataka kila mwanadamu mwenye uhai. Ndiyo maana anaeleza kwenye hii Injili, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, ukisoma ule mstari wa 16, hata akamtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo, ili akifa msalabani kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima tele. Nataka nikuambie mtu unayenisikiliza wa dini yeyote ile duniani, huwezi kuishi maisha ya ukamilifu duniani na ukayafanya mapenzi ya Mungu hayo ambayo unatamani kuyafanya duniani kama haujakubali kuzaliwa mara ya pili, kama haujakubali kumkabidhi Yesu maisha yako, akutawale, akuongoze. Ukiwa umezaliwa tu kwa wazazi haitoshi. Na hamna mtu duniani anaweza akaweza akaishi maisha ya utakatifu duniani na akatimiza kusudi la Mungu kama hajawa kwenye ufalme fulani. Yaani iko hivi, binadamu yeyote aliyekuja duniani lazima akubali kuwa kwenye ufalme wa Mungu au ufalme wa shetani. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Na shetani huwa anajitahidi yeye kutengeneza mazingira ya kudanganya watu wakae kwenye ufalme wake. Lakini ili usalimike, Mungu ameandaa mpango wa wokovu wa mwanadamu. Na mpango huo ni kwamba Yesu alikuja akafa msalabani. Ile damu yake ndiyo fedha ya kumnunua kila mwanadamu anayekubali kuja kwa Yesu. Na akikubali tunasema amezaliwa mara ya pili. Amezaliwa mara ya pili kivipi? Amezaliwa kwa Roho. Roho yake imefanya upatanisho na Mungu. Kwa nini nakwambia hivyo? Haijalishi ni mtoto mdogo ni mzee. Shetani anakamata watu kuanzia wakiwa wadogo, anawapotosha wasifuate mapenzi ya Mungu. Na usipofuata mapenzi ya Mungu huwezi ukaliishi kusudi la Mungu. Usipoliishi kusudi la Mungu hauwezi kuwa na maisha makamilifu. Ngoja nikupe mfano mdogo. Kuna baadhi ya watu wanahangaika sana na baadhi ya watoto mitaani. Wanasema hichi kitoto mbona ni kidogo sana? Alafu kama ni kidogo hivi, mbona kinafanya mambo ya ajabu sana, maovu? Sikiliza, mtoto anaweza akafundishwa uovu toka tumboni. Yaani anazaliwa akiwa tayari ni muovu. Wanasema inakuweje tena, amejifunza wapi? Sio amejifunza wapi. Ukizaliwa mara ya pili, ukimsaidia jirani yako akazaliwa mara ya pili, akamkubali Yesu maishani mwake, unachoweza kumsaidia wewe, unamsaidia sasa kumtenga na baadhi ya mambo ambayo katika uzao wa kibinadamu huwa yanapita, anaingia kwenye uzao wa kimungu. Ngoja nikupe mfano halisi. Zaburi ya 58 mstari wa 3. Mwimba Zaburi alikutana na kituko kimojawapo kwenye maisha ya wanadamu mpaka akaamua kuandika ili neno. Akaandika ile kwenye Zaburi ya 58. Akaandika jambo moja ambalo nilipolipitia likanishangaza sana. Zaburi ya 58 mstari wa 3. Hata wewe unaweza ukalishangaa sana. Biblia inasema hivi: wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Naelewa hiyo shughuli. Anasema wasio haki, au lugha nyepesi wanaomkataa Mungu, au lugha nyepesi waliokataa kuzaliwa mara ya pili, lugha nyepesi wanaoamua kuishi maisha ya dhambi. Anasema wamejitenga tangu kuzaliwa kwao. Anasema tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Yaani kuna mtu anaanza kusema uongo toka tumboni. Ngoja nikwambie kitu, uongo sio tabia, uongo ni roho. Na hiyo roho inaachiliwa na shetani. Na yeye ili shetani aendelee kuwa na nguvu kwenye maisha ya mwanadamu na kumpoteza asilifanye kazi ambayo Mungu alimleta kuifanya duniani, anachokifanya ni kujitahidi kukuingiza kwenye maisha ya dhambi. Na huwezi kibinadamu ukaishinda dhambi. Sijui kama unanielewa eh? Ndio maana kuna baadhi ya watu wamewahi kujaribu kusema mimi nataka nishinde dhambi ya zinaa. Akaamua kwenda kuchukua kufuli na mbao fulani, akaamua kutengeneza kwenye maeneo yake asili, akafunga na kufuli, akatupa funguo polini. Alipopita binti tu, zinaa ikawaka. Kwanza hajui hata hilo kufuli lilivunjwa muda gani, akajikuta ameingia kuzini. Akasema sasa imekueje tena? Hapana. Ukizaliwa kibinadamu, mwili wako unapenda ufanye mapenzi ya duniani, kwa sababu asili ya miili yetu sio mbinguni, ni duniani. Ili uweze kuvuka, lazima uweze kuzaliwa mara ya pili. Ambacho kinazaliwa mara ya pili ni roho yako. Kwa nini? Binadamu yeyote unayemwona anatembea, tunasema yeye ni roho wa Mungu. Ana nafsi, lakini anaishi ndani ya mwili. Huu mwili ni kama boksi La kufunika roho iliyoko ndani yetu. Na ndio maana mtu akifariki tunasema mwili wa marehemu fulani. Kwa nini mwili wa marehemu fulani? Ina maana yake yule marehemu mwenyewe hayuko pale kwenye jeneza, ashaondoka, amerudi kutoa hesabu kule kwa baba aliyemleta duniani. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo asili au mwili ni kufanya dhambi. Ndio maana kuna mtu anaweza akafanya dhambi fulani, akafanya kitu kibaya kikamsababisha afukuzwe kazi, akajuta kweli kweli. Lakini baada ya kufukuzwa kazi na kujuta, anatafuta kazi nyingine. Akipata kazi nyingine, hela ikianza kumchanganya, anarudi kufanya kitu kile kile kilichomfanya afukuzwe kazi kwenye kazi ya kwanza. Anasema mimi nakueje? Lakini changamoto sio wewe, changamoto ni asili ya mwili wako wa kwanza wa kuzaliwa kwako. Huo mwili unakuelekeza uende dhambini. Ili uweze kuishinda hiyo dhambi inayokutesa, kubali kuzaliwa mara ya pili. Unazaliweje mara ya pili? Unazaliwa kwa kuamua kukiri kwa imani kwamba Yesu nakuhitaji, peke yangu siwezi, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ukitamka hayo maneno kwa imani, Biblia inasema Yesu anaingia ndani yako, anakubadilisha. Ngoja nikwambie, kila unayemwona leo hii anasimama na kusema habari za Mungu, sio kama alizaliwa akimtumikia Mungu. Hapana. Biblia inatoa mifano halisi. Kina watu wanaitwa kina Paulo kwenye Biblia wameandika vitabu vingi. Hivi unavyosikia sijui kuna waraka wa Paulo mtume kwa Warumi, kuna wa Korintho, wa Efeso, wa Thesalonike, sijui kina Timotheo. Hivyo vyote vitabu vimeandikwa na mtu mmoja. Lakini huyu mtu mmoja historia yake kabla hajazaliwa mara ya pili alikuwa muuaji, alikuwa anakamata watu makanisani, anawapiga kisu, anapinga habari ya watu kumwamini Yesu. Sijui kama unanielewa. Habari ya kumwamini Yesu sio issue ya dini. Yaani kuna watu wanaamini, ngoja nikwambie kitu, Yesu hakuja duniani na kufa msalabani ili atengeneze dini ya Kikristo. Hapana. Yesu alikuja duniani akafa msalabani, akamwaga damu zake ili watu wote wamwamini yeye, ili watu wote wazaliwe mara ya pili, watu wote waokoke. Hakuja kuanzisha dini ya Kikristo au dhehebu lolote la Kikristo. Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Na ndiyo maana nataka nikwambie, sio kila dhehebu, hakuna dhehebu duniani ambalo lina taratibu za kidhehebu ambazo ni kamilifu. Hapana. Dhehebu hili lina mambo yake mazuri na dhehebu hili lina mambo yake mazuri, ila wote kwa pamoja wanatumika kumtumikia Bwana. Na uwepo wa madhehebu ni mpango wa Mungu, sio mpango wa shetani. Lakini hayo madhehebu ni milango tu ambayo inakufanya uingie kwenye nyumba fulani ukafundishwa. Lakini habari ya wokovu ni habari ya kila mtu mwenye pumzi, popote pale ulipo kwenye taifa lolote. Hata kama watu wote hawamwamini Yesu, wewe binafsi ukiamua kumwamini Yesu kwa kumaanisha moyoni na ukasema Yesu na kukubali leo, nataka unisaidie, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, atakusaidia. Akikusaidia, akiingia ndani yako, ukiomba hayo maombi, anaanza kukubadilisha. Anakubadilisheje? Biblia inasema faida nyingi sana za mtu kufanya maamuzi ya kumkabidhi Yesu maisha yake. Biblia inasema unatolewa, unaondolewa katika maisha yale ya dhambi, katika ufalme wa giza uliokuwa unakutumikisha wewe, unaletwa kwenye ufalme wa Mungu. Hiyo ndiyo faida kubwa sana. Kwa nini? Okay, kwa mfano kuna baadhi ya watu wamezaliwa kwenye familia ambazo hizo familia kwa asili ya damu ya watu wa ile familia, yani hamnaga mtu kwanza amewahi kutulia kwenye ndoa. Yani unakuta kuanzia babu alioaga mke mmoja, tena alioa mke kanisani, lakini baada ya miaka mitatu minne ana wanawake wanne au watano. Anakuja mtoto anazaliwa, yeye ndo anaongeza saba, lakini na yeye yupo kanisani. Kuingia kanisani sio issue. Nini kinamtesa? Na akija mtoto watu wanapambana, wanataka huyu mtoto asiwe mvurugaji wa wanawake. Hapana, ni ngumu huyu mtoto kuishi hivyo. Kwa nini? Tunasema kila uzao huwa unabeba ufunuo kwenye kizazi kingine. Yaani mambo yale ambayo unayaishi wewe leo yakiwa tabia yako, mtoto wako akija kuzaliwa, tunasema kwenye ile genetic, ile vile tunaita vinasaba vinabeba ufunuo wa kitabia, ambao ufunuo wa kitabia unaweza ukawa ni ufunuo wa kitabia wa kutompenda Mungu. Na kama ni ufunuo wa kitabia wa kutompenda Mungu, hauwezi ukaishi maisha yenye ukamilifu. Utaishi maisha nusu nusu, na baadaye ukirudi kwa Baba huwezi kutoa hesabu inayokamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hilo ni jambo muhimu sana. Wokovu sio dini. Wokovu sio dhehebu fulani. Kuna watu wengi leo hii anakaa na ubiri, sio vibaya, yuko sahihi kabisa, lakini hayuko sahihi kwa mujibu wa neno la Mungu, kwamba ili uokoke lazima uende kanisani kwake. Na kuna watu wengi wamemkataa Yesu kwa sababu tu huwezi jua huyo mtu unayemwambia kwa kigezo cha kuokoka sio kumwamini Yesu tu. Kigezo cha kuokoka lazima uende kanisani kwangu. Huyo mtu unayemwambia aende kwenye hilo kanisa lako, huwezi jua huyo mtu jana alikutana na mwenzako wa kanisani kwako, na pengine anaonekana kwa nje ni kiongozi mzuri wa kiroho, lakini alimshirikisha kitu kibaya. Unanielewa mtumishi wa Bwana? Nimewahi fanya hilo kosa sehemu fulani katika maisha tu haya. Nilikutana na ni ushuhuda, Haujakaa vizuri sana, lakini najua kuna kitu utaenda kujifunza. Mimi nilikuwa naamini ili mtu amwamini Yesu Kristo akishaamua kusema mimi kwa kweli nimeamua kumfuata Yesu kwa imani, lazima aende kanisani kwangu ambako mimi nasali. Nikamshinikiza mwingine akasema mimi nimeamua kumwamini Yesu lakini sijisikii kwenda hapo kuabudu. Nikamwambia wewe shetani kabisa, yani wewe hujaokoka kweli kweli, lazima uje ninapo kwenda mimi. Akaniambia wewe hujui kwa nini nakwambia hivi. Nikamwambia kwa nini? Akasema huyo ambaye wewe unaniambia niende, anayeongozaga, anayesimamia idara fulani kanisani kwako, ni jana tu ni mume wa mtu. Nilikuwa naongea na mdada, akaniambia ni mume wa mtu, lakini jana tu ametoka kunitaka kimapenzi. Yaani anataka kuchepuka kwenye ndoa yake. Alafu leo hii unaniambia lazima niende huko kanisani, yeye ndo akaniongoze kiibada. Sio kama unanielewa hiyo changamoto. Nikamwambia okay, uko vizuri, sikulazimishi. Ukishafanya maamuzi ya kuokoka kuna jambo jingine inabidi ulifanye. Na hilo jambo jingine nitakuja kulisema kwenye kipindi kijacho. Itakusaidia hata kama upo kwenye ukoo ambao wewe ndio peke yako umemwamini Yesu. Katika mazingira hayo hayo uliyomwamini Yesu, Mungu anaweza akakusaidia na ukajikuta baada ya muda unaanza na wewe kusaidia watu wengine. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana. Somo ambalo tumeanza kulitazama linasema mambo matano ya kufanya ili uishi maisha ya ukamilifu duniani. Na nikasema maisha tulionayo sio ya bahati mbaya, lakini hatujajileta sisi duniani. Tumeletwa na Mungu. Tufanye kusudi la Mungu. Lakini hatuwezi kutimiliza hilo kusudi la Mungu mpaka kitu cha kwanza tumekifanya, tumezaliwa mara ya pili. Na kualika mtumishi wa Mungu popote pale ulipo unaponisikiliza, ndani ya moyo wako kuna kitu kinaitwa dhamiri. Dhamiri ni kisemeo au tunasema ni mdomo wa Roho Mtakatifu unaotushuhudia kwa habari ya mema na mabaya. Yaani hata hivi ninavyozungumza na wewe unasikia ndani yako kwa yaani kwa hali hii nilionayo, ikitokea saizi hii nyumba nilimokaa humu likapigwa bomu au likapiga tetemeko, hii nyumba ikanifunika nikafa, mimi sehemu yangu siwezi kwenda kumuona Mungu, nitaenda tu jehanamu kwa haya nayoyaishi. Hiyo hali unayojisikia sio hali unayojiamulia wewe, ni Roho Mtakatifu anakusemesha kwa hii kitu unatakiwa utengeneze. Nataka nikuambie, hatua ya kwanza, fanya maamuzi. Mwingine anasema mimi nitazaliwa mara ya pili nikiacha kwanza dhambi fulani. Mwingine anasema nikiacha ulevi na sigara nitaokoka. Nataka nikwambie hautakuja kuacha hata siku moja. Amua kuokoka hivyo hivyo ukiwa mlevi. Okay, nimewahi kuwa kwenye huduma moja kipindi nafanya mkutano wa Injili, nilipoalika watu wanaotaka kuzaliwa mara ya pili, wanaotaka kukabidhi maisha yao kwa Yesu. Alikuja mtu mmoja amelewa chakali, tunasema. Alikuwa pale wanafanya fujo na watu wanamfukuza, lakini niliposema watu wanaotaka kumkabidhi Yesu maisha yao, na yeye akapita mbele. Watu wakawa wanataka kumfukuza kwa ataleta vurugu, nikamwambia mwacheni. Na mimi ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kumkubalia, nikamwambia mwacheni. Nilipokuwa nasema mkiri Yesu kwa imani, kwa sala hii tutakayoomba pamoja, na yeye akawa anasema, lakini akiwa katika hali ya ulevi na mate anamtoka mdomoni. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Lakini alikiri ile sala, akaamini moyoni mwake katika hali hivyo hivyo ya ulevi, kwa sababu kinachokiri pale sio mwili tu, ni roho na ile nia ambayo Mungu anaitazama ndani. Alikuwa ana manywele mengi marefu, ana kucha ndefu, ni mchafu, watu wanamuona ni chizi fulani, hana heshima. Alipofanya ile sala na tukamshukuru Mungu kwa ajili yake, kwa sababu aliamini, na mimi niliamini moyoni mwangu kwamba Mungu amemwokoa huyu mtu. Siku ya pili ya semina yetu nilishangaa kipindi tunamsifu Mungu kwenye lile eneo, nikaona kuna mtu amekuja amenyoa kwanza kipara, nywele zile hazipo, kucha amekata, amevaa nguo nyingine, na yeye analukaluka anacheza kweli kweli. Nikasema huyu mgeni wa leo ni nani? Kila mmoja anasema huyu mtu ni nani? Huyu mtu ni nani? Watu majirani wakasema ana tulipiga picha, wakasema huyu aliyekuwa kwenye picha jana unayemuona ambaye alikuwa watu wanamfukuza kwa amelewa kweli kweli atafanya fujo, huyu ndio yule anayecheza. Tukamuita tukamkaribisha, akasema anamshukuru Mungu kwa machozi. Akasema mimi nilikuwa ni mateka, mimi nilikuwa ni mlevi nisiyefaa, na watu wote mnajua kwenye hichi kijiji, ila Mungu ameniokoa. Na ni kweli hiyo siku anuki tena pombe, nakwambia sisikii tena hamu ya kwenda popote. Na mshukuru Mungu aliyetenda kwa ajili yangu. Sijui kama unanisikia mtumishi wa Mungu. Upendo wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu hauna umbali. Popote pale ulipo Mungu yupo. Madamu tu una pumzi na yeye yuko hapo, na Roho wake Mtakatifu yuko hapo. Ukiamua ndani ya moyo wako ukasema mimi leo naamua kuzaliwa mara ya pili, nataka niishi maisha ya ukamilifu duniani, Mungu anaweza akakusaidia. Yaani hata kama saizi ndio unatoka kufanya dhambi au ndio uko unafanya dhambi, hivyo hivyo ili umwaibishe shetani, mkubali Yesu. Ukimkubali Yesu atakusaidia, atakuokoa, utazaliwa mara ya pili. Nikodemo aliuliza swali, mtu anawezaje kuzaliwa mara ya pili? Aingie tena tumboni mama yake? Huwezi ukaingia tumboni mama yako, utamuua.
Ila kinachozaliwa ni roho yako, kwa sababu kinachomsukuma mtu afanye dhambi, aishi maisha maovu, sio akili wala sio mwili, ni roho inayomsukuma ndani yake. Ndio maana Yuda alipotaka kumsaliti Yesu, Biblia inasema shetani akamuingia Yuda. Kabla ya shetani kumuingia Yuda hakuweza kwenda kumsaliti Yesu, ila alipoingiwa na shetani alienda kumsaliti. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana rafiki yangu mpendwa ambao umeamua kuchukua wakati na kufuatilia somo hili. Tutaendelea kesho kuangalia kitu cha pili cha kukifanya. Leo tumeangalia tu mambo ya kuzingatia, lakini tumeangalia jambo la msingi la kwanza, kubali kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili au kuokoka sio dini, mtumishi wa Mungu. Ila yule anayeokoka ndio baadaye anaitwa Mkristo kwa sababu anamfuata Kristo. Na ndani ya Ukristo kuna madhehebu mengi sana, lakini hayo madhehebu yana misimamo yake. Ukishafanya maamuzi ya kuokoka, Mungu atakusaidia hapo ulipo, utapata hekima ya watumishi wa Bwana, utalelewa. Ndio hilo jambo nitalizungumza kesho vizuri sana, litakusaidia. Lakini kwa leo amua tu kusema moyoni mwangu, Baba, nimeamua. Kama uko mtu wa namna hiyo, popote pale ulipo, unaweza tu ukaweka mkono wako hapa kifuani kwa imani, iwe unatembea, upo kwenye gari, mahali popote, ukaomba maombi haya pamoja na mimi kwa imani. Hapo ulipo Mungu yupo, haijalishi umbali wa namna gani, yupo. Kama aliweza kumfuata Yona chini ya bahari akiwa ndani ya tumbo la nyangumi akamsaidia, hata wewe, hata kama uko shimoni unanisikiliza, hapo ulipo Mungu yupo. Anaweza akakusikia maombi yako na akakuokoa, na akikuokoa atakupa roho wake ndani yako, utaanza kuishi maisha yenye kumpendeza Mungu. Sema, Bwana Yesu, nimesikia habari zako, nimeelewa, nataka kuishi maisha makamilifu. Naomba unisamee leo dhambi na maovu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Njoo kwangu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Mwana, nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako yule ambaye ameamua leo hii kuzaliwa mara ya pili. Yamkini ameishi kwenye dhehebu fulani kwa miaka mingi, lakini maisha yake ya rohoni anayajua yeye mwenyewe. Mahusiano yake na wewe anayajua yeye mwenyewe. Na yamkini kupitia hiyo hali shetani amemharibia sana namna ya yeye kuishi maisha ya ukamilifu duniani. Lakini leo ameamua kukufuata we Bwana. Naomba hiyo neema ikawe juu yake katika jina la Yesu, sawasawa na ukili wake ikawe hivyo. Ameamua kuokoka, ameamua kuja kwako. Mpe hekima, mpe maarifa, hiyo kiu ya dhambi iondoke ndani yake, na kila kazi za shetani zikavunjike ndani yake, maana Yesu ulikuja ili kuzivunja kazi za ibilisi katika jina la Yesu. Na kama kuna udhaifu kwenye mwili wake ambao umemshika kwa sababu ya dhambi, kama kuna tabia ya dhambi kwenye maisha yake ambayo anateseka nayo muda mrefu, pengine hata familia imekaa vikao vingi na yeye, lakini hawezi kuiacha, iko kiu ya dhambi inamtesa. Jioni ya leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, na inyamazisha kimya hiyo kiu ya dhambi ikaondoke kwenye moyo wake katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inayonena mema ikamtakase, ikamhuishe, akawe tena na tumaini la kuinuka tena. Mkutanishe na watu sahihi ambao Bwana watamsaidia maarifa ya kukua na kuongezeka, ili hatimaye aishi maisha makamilifu duniani, na wewe Mungu ukatukuzwe na ukainuliwe katika jina la Yesu. Na mbariki kila mmoja aliyefuatilia kipindi hiki popote alipo. E Bwana, mtunze usiku wa leo, mpe amani yako, mpe hekima yako, na kila hitaji alilonalo kwenye maisha yake. Kama ana hitaji la kiafya, Roho Mtakatifu kamponye mahali popote alipo katika huo ugonjwa na huo msiba katika jina la Yesu. Kama ni nguvu za giza zinamtesa yeye na nyumba yake na kazi zake, natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, hizo nguvu zikamwachie, zikabatilike kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Aliyekosa amani kwenye nyumba yake, mpe amani e Bwana, ili Mungu katukuzwe na kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki sana. Kama una ushuhuda, kama una neno, unaweza ukatuandikia, ukanifuata inbox. Una namba kwenye tangazo letu pale ipo ya WhatsApp, unaweza ukaandika kwa maombi na ushauri zaidi. Popote pale ulipo, Mungu atakuhudumia kadiri ya imani. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema. Wasalimie watumishi wa Bwana popote pale ulipo. Asante sana, tutaonana kesho muda kuanzia saa 2:30 usiku. Asante, muwe na usiku mwema. Amen.